Masumbuko kutoka mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, manispaa, kata Kaloleni, mtaa Kalimani. Kwanza alianza mamangu mkubwa ambao mimi ni kitukuu kwake, ndio alianza kuwa kwenye TASAF. Baada alivyoondoka kwenye TASAF, mimi ndo nikashika mikoba yake ambayo ilikuwa ni 2019 alivyoondoka. Kwa hiyo nikawa badala yake, nikawa nashika ile nafasi yake mpaka sasa hivi nilipofikia hapa, nilikuwa nimeshika nafasi yake. Na pia mwaka jana nilikaa chini na ndugu zangu, wazee wangu, kama marafiki zangu tu, nikawaelezea jinsi nilivyo. Nikamwambia bana, kwa sasa hivi umri uliofikia nahitaji kuwa na familia, nahitaji kuwa na kwa sina kipato ambacho kinaniingizia, sina kitu ambacho kinaniingizia kipato. Kwa hiyo naonaje kwamba tungetafuta wadau tuanze kujenga kitu ambacho kitakachoingizia hata 100 kwa siku, ambayo inaweza ikaingiza riziki, maisha yakaendelea. Wale wazee wakanisikiliza mwaka jana Januari, wakanisikiliza tu, tukatafuta wadau, tukawapata wadau. Kuna wengine waliahidi matofali, wakatoa matofali wao wenyewe, wengine mabati, simenti, wengine waliahidi rangi nini. Kila mtu aliahidi cha kwake niliowapata. Tukaanza kukijenga kuanzia msingi mpaka kimemalizika. Mwaka jana kiliisha mwezi wa 7 sikosei, ndio kibanda kiliisha. Mwezi wa 9 tarehe 26 mwaka jana ndo nilianza biashara ya kuuza gesi, ambayo ndo nilianza na mitungi 8, Orex mitano, maji mitatu. Faida ya kwanza niliyopata kwenye kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 10 tarehe 26 ilikuwa ni mwezi mmoja. Nilipata faida kitu kama 58,000 kwenye hiyo mitungi 8, ambayo faida yenyewe namshukuru Mungu alhamdulillah. Nilipopata ile faida nikaendelea tena, kuna ni mwezi wa pili nikapata faida 56,000 ambao ni mwezi wa 11 tarehe 26. Nilipopata hivyo nikasema ili niepukane na manispaa, nikafuatilia kuhusu leseni ya biashara. Nikaenda nikakata leseni, kinamba kila kitu, ambayo leseni yenyewe hiyo hapo juu. Nilienda pale nikawapa hela yao ili tusisumbuane kwenye mambo ya kufungua biashara. Ikaenda ikaenda mwaka huu, mwaka jana mwishoni nikafuatilia kuhusu mambo ya wakala ambayo ni maji na umeme. Nimefuatilia kile kimashine ambacho ni 600,000 na mtaji 200,000, kwa jumla 800,000. Lakini ilipokuwa tayari nishafuatilia vitu vyote hivyo na kimashine, ila mashine ipo tayari. Na kwa hatua niliyofikia, kwa kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza. Cha pili pia nitashukuru yeye pia kwa kufanya mradi huo. Na cha tatu pia asikate tamaa, azidi kusaidia watu wengine, kwa wale wasiojiweza na wanaojiweza pia. Kuna wale wasiojiweza ambao wanapitia changamoto nyingi sana. Nikiwa mmoja wapo mimi hapa nilikuwa napitia changamoto nyingi sana, lakini mpaka nimefikia hapa alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Nasema ni asante sana kwa kweli, nimeridhika na TASAF. TASAF imenitoa mbali sana, nawapa hongera sana, na wanawake wenzangu wajaribu kuiga mfano kwangu.
Sasa ikitokea siku TASAF ikawa haipo, unaweza kaendelea na maisha yako?
Nitapambana hivyo hivyo kaka, kwa sababu ndiko toka ni mbali na nimeona nimeshapata kianzi, naona nitapambana hivyo hivyo.